Imtihanul Qur'an, kule kuidhalilisha Qur'ani kunaanzia kwa Waislamu wenyewe. Anaweza mzazi kumwambia mwanae, wewe na Qur'ani, wewe na dini na dini, unasoma dini uwe nani? Angalia maisha magumu. Na hupigiwa mifano baadhi ya watu, na unataka uje kuwa kama fulani. Huyo fulani anayetajwa mnamuelewa au mnawaelewa, sina haja ya kuwasema. Hao wanaopigiwa mifano mibaya ndio eti viongozi wa Kiislamu, viongozi wa dini. Haya maneno yanatoka kwenye vinywa vya Waislamu. Huyu mzazi anayesema mwanae anasoma dini aje kuwa nani? Leo nikupeni jibu moja tu. Akikuuliza mtu, au pia tuambie watoto wetu wawe wanaelewa tunapowapeleka madrasa. Akisoma dini, moja faida atakazozipata ni hizi zifuatazo. Kwanza, dini itamtambulisha ajijue yeye nani. Mbili, dini itamtambulisha ajue wajibu wake upande wa Mola wake, yani malengo ya kuumbwa kwake. Mtu hawezi kujua malengo ya kuumbwa kwake kama hajasoma dini. Tatu, atapata fursa ya kumwabudu Mola wake ala basira, kwa elimu na maarifa. Leo hii tazama misikiti inavyokuwa imepwaya baada ya Ramadhani. Wewe unadhani hao wanaokuja Ramadhani kisha baada ya Ramadhani wote wameondoka msikitini, wanaelewa wanafanya nini? Wanakuja kwa sababu nitaonekanaje, Waislamu wananijua mimi ni Muislamu, sasa nisipoonekana msikitini na hivi na hivi na mambo kama hayo. Lakini watazame watu ambao mara ameswali, mara ameacha, hajui ladha ya ibada. Mtu anayejua ladha ya ibada hawezi kuacha. Ni wangapi wangapi katika Waislamu ambao swala zao wanainama na kuinuka tu, hajui hata anasema nini. Swala ya namna hii lazima iwe nzito, lazima mtu awe mvivu. Lakini kama unajua ibada yenyewe, huwezi kuwa mzembe katika ibada. Kwa hiyo tuwape majibu jasiri watoto wetu. Nasoma dini ili inipe kujitambua na kumtambua Mola wangu, nifanye majukumu yangu ya kuumbwa kwangu ala basira, kwa elimu na maarifa, nisiabudu kwa kubahatisha bahatisha.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.